Mimi nilivyochaguliwa kuwa diwani, wiki ya tatu madarakani, ananipigia simu Bwana Adamu, mheshimiwa, mheshimiwa, tafadhali naomba uje ofisini. Wiki ya ngapi? Kuna nini bwana? Njoo tu tuongee tu bwana, haya mambo. Eka silent. Njoo tuongee bwana. Kuna mambo mawili matatu tu madogo madogo tu, lakini njoo tuongee bwana, tatizo sana. Nafika pale ananiambia, mheshimiwa, hapa kama sio kesho, kesho kutwa hapa tunatolewa ofisini. Hatujalipa kodi ya mama kwa takriban miezi 6 sijui. Miezi mitatu eh? Miezi mitatu. Hapa tunatolewa na mwenye nyumba. Tusitiri. Angalau tusubiri hela ikitoka manispaa tupate. Na kipindi kile tumetoka kwenye uchaguzi, manispaa kwenye uchaguzi unajua inakuwa na harakati nyingi sana, hata pesa zinakuwa zimetumika nyingi na vitu vingi vinakuwa kwa hiyo kunakuwa hakuna utulivu fulani pale na vitoka kwenye uchaguzi. Hapa tunaathirika. Tusaidie kodi hata ya miezi, tumpoze huyu mama kwanza. Ni mama sio?
Simama, simama, simama.
Kumbe kwa baba eh? Hongera mama. Kwa hiyo tunakupokonya nani ujira kidogo. Tumpoze kidogo, tunafukuzwa. Hela itakapotoka kule manispaa, mheshimiwa, nitakurudishia langu kwa.
Haja juu. Kwa miezi karibia mitatu ya mwanzo sijapata hela.
Basi mimi kuona lile kwenye fikra zangu tu na akili yangu ilinisikia vibaya. Nikasema hii sio sawa. Nikajaribu kuangalia mazingira ya manispaa kuomba kujengewa kituo ofisi ya serikali ya mtaa. Manispaa nayo pia process ni kubwa, na pia wanataka uwe na eneo, na tukawa hatuna eneo. Basi baada ya kufanya vile kama mwezi hivi tukakaa chini, nikamwambia hivi hatuwezi kupata eneo la kujenga. Mheshimiwa, nikipata eneo utanijengea? Nikamwambia wewe tafuta eneo. Tafuta eneo. Bwana akawa anapambana bwana. Kuna sehemu ya kwanza ulipata sio afu ukanyimwa, sio?
Ile sehemu kidogo ilikuwa inaweza akafa.
Alikuwa anaweza akafahamu mtu. Bwana alishapata sehemu nini, mara mgogoro gogoro huku na huku huku na huku, akapigwa chini. Tukakaa tena tufanyeje? Tusubiri. Tena ofa hii sikuisema kwake tu, nilisema hata Mkunguni yeye. Nafikiri Njige tuko pamoja hapo eh? Hata Mkunguni yeye pia nilimwambia na wewe angalia angalia, ili kama tutakapobarikiwa uwezi jua na tukafanya kitu. Bwana ubwana akapambana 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 huku na huku huku na huku. Siku moja akaniita tena. Akaniambia unapaonaje hapa? Tena sio kwa hapa, tulikuwa tunafikiria pale juu, si ndio? Kwa pale juu pale vipi pale? Nafikiri kwa swala kama hilo. Na pale pia tukaona kama mgogoro mgogoro, kwanza kuna mipaka ya shida ya mipaka pale na nini. Mama Kibibi sawa eh? Mama Kibibi alitaka uwe mtu na yeye, hapa kwangu mimi, hapa kwa huyu, hapa kwa nini? Tukaona basi tena tuliache. Ila Mungu si Athumani kabisa. Mungu si Athumani wala Abdalla, si ndio? Ehe. Akatokea bwana huyo. Akatupa nafasi. Nafikiri mwenyekiti akaniita tena, akaniambia tumepata hapa. Unaonaje? Nikamwambia sasa hapa kabla hajabadilisha mawazo huyo tunachimba msingi. Yaani kanaonyesha leo, kesho tumechimba msingi. Tena tunachimba msingi, yule bwana yuko hapa, alikuwa ametupa mpaka hapa tunafikiri. Hapa mpaka hapa. Sasa tunamuomba bwana na mtendaji akae ofisi yake, afu mwenyekiti awe na ofisi yake na wajumbe bwana. Kwa hiyo ofisi ya mwenyekiti iwe kubwa kidogo, mtendaji kwa sababu yuko mwenyewe akae kwenye ofisi yake mwenyewe. Hawa waliochaguliwa na wananchi wakae kwa pamoja. Tukuomba omba huku na huku kuna huku, ndo Akatuongezea kipande kingine. Na mafundi nao pia wamecheza cheza hapo kuongeza ongeza na nini furukushani, lakini sisi nimewambia mpaka hapa na nini. Umeona mimi nataka naongeza tu kidogo. Umeshaelewa? Tupate ka nafasi kidogo, lakini kwa kweli ni watu wachache wenye moyo huo. Ni watu wachache sana.
Sawa sawa.
Kutoa ardhi yako kwa ajili ya serikali, wananchi, ni watu wachache. Mimi nitoe wito wangu tu. Hawa watu kwenye masuala ya serikali wasaidieni.
Ni kweli.
Wanapokuja na shida ndogo ndogo muweze
Kwa furaha.
kuwasaidia, kwa sababu ili sio jambo dogo. Ili sio jambo dogo. Lakini pia fuatilieni vibali vya hapa.
Hilo moja kubwa sana.
Umeshaelewa eh? Mfuatilie namna gani mnajimilikisha hapo kabisa, kwa sababu ardhi ni ardhi tu bwana. Anaweza kaambia bwana, niliwapa, chukueni nyumba yenu, mtachukua nyumba hapa. Sababu hakuna makubaliano. Lakini tunashukuru na tunategemea hilo halitatokea. Tunashukuru sana kwa walichokifanya. Tunaendelea kukaa, nikamwambia sana choo vipi? Tena choo aliniambia yeye mwenyewe, basi hapa nitakupa kachoo. Nikamwambia sasa tuendelee kwa moja kwa moja. Subiri. Akakataa. Subiri nichimbe shimo afu nafasi itaonekana. Kwa hiyo kama angeturuhusu muda ule choo kingepanda na nyumba. Lakini sasa kwa vile tena kishachelewa sasa hichi, mwenyekiti sasa utapambana. Lakini tuko pamoja pia.
Asante.
Basi tukajenga ofisi hii. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa vile kanipa uwezo huo wa kufanya na nikafanya. Nashukuru pia na familia yangu pia, mke wangu kwa kiasi kikubwa naye kaniruhusu kufanya. Unajua jamani, hao tunakaa nao nyumbani. Sawa? Kiasi kama hichi unakitoa nje pia naye ana moyo. Mimi namshukuru kusema kweli. Unaweza kukaa mtu anakununia tu, nupeleka nje. Ushanielewa? Lakini ni moyo wake pia wa kujitoa, na Mungu pia ambariki. Nashukuru sana kwa hilo. Sababu kanipa nafasi hiyo ya kufanya.
Shemeji huyo.
Siwezi kuacha kumshukuru. Lakini ndugu zangu, kwa kiasi kikubwa sana nawashukuru wananchi wa mtaa Kawawa na viongozi wa Kawawa kwa ushirikiano walionipa, kwa kipekee mwenyekiti tangu mwanzo mpaka mwisho. Jirani yangu kwenye serikali ya mtaa hapa, jirani yangu ni nani? Au jirani yako wewe ni nani? Mama Kibibi. Mama Kibibi naye amekuwa hapa, chungulia huku, Nyamwija, Nyamwija, umchanga uibiwi hapa, ananipigia simu. Umeelewa? Lakini vitu vidogo watoto wanacheza huku wanaharibu, Nyamwija umekaa wapi? Ushaelewa vitu kama hivyo. Na venyewe vinakuwa na msaada wake, japo kwa namna yake anayoiweza yeye, lakini ni bora kwa sababu hata basi mimi nampigia simu Adamu, Adamu watoto wanachezea kule, vipi Adamu, mbona hujaweka watu wa kulinda mchanga unaondoka? Kwa hiyo unaelewa? Lakini sasa yes ndo kakaa hapa ndo anaona kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo naye amekuwa msaada, tumshukuru tu kwa namna moja au nyingine. Nashukuru sana wananchi, hili ni jambo zuri, lakini ni majambo ambayo nafikiri yatakuwa endelevu. Kwa muda huu tumefanikisha hili. Natoa tu wito, tunzeni ofisi, itunzeni mara kwa mara, mwe mnafikiria kuifanyia ukarabati. Ishakuwa ofisi yenu, wadau mnao, wafanya biashara mnao, naweza mkaamua tu bwana, hii miezi miwili hii tunataka kupaka rangi. Watu wanaokuja kwenye nani, sio kwa kuwalazimisha bwana, jamani, mmeona jengo limebadilika rangi, tunaomba mchango. Mtu akija kwenye shida ya kiserikali akiweza, naambia tu anaweka tuka kasumni, kipiga miezi miwili mitatu mnapaka rangi. Kwa hiyo panabaki kuwa kupya tu muda wote.
Ni kweli.
Maintenance ni kitu kizuri sana. Unajua wanasema kwamba kupata sio shida, shida kukaa nacho. Wengi sana wanapata, lakini maintenance ndo ngumu. Nakuta ana kitu kimekaa kizuri kilivyokuwa kipya, lakini baadaye anashindwa kukifanyaje? Kukitunza. Matunzo, hata pesa yenyewe wanasema kupata pesa sio shida ku.
Matumizi.
Kwa hiyo na hili pia ningependa sana lisibadilike sana. Vitu vidogo vidogo vikitokea tunashauriana, si ndo manake? Mtajitahidi kwa upande wenu na mimi nipo, si ndio? Tunaombea na Mungu. Na mimi nipo. Saidiana bwana mheshimiwa, bwana lile, bwana pale tayari kushakuwa hivi. Tena nataka kwa standard hiyo hiyo. Kwamba mheshimiwa, sio tena mkaokote huko. Bwana fundi wako yule alifanya hichi yuko wapi? Aje apalishie hapa. Umeshanielewa? Pabaki na standard Ile ile. Napenda kuwashukuru sana. Napenda kuwashukuru sana. Nafikiri leo ni mchana, hatuna haja kuongea sana, na mwenyekiti wangu kwa bahati nzuri ameongea mengi sana. Ameongea mengi sana na kushukuru sana kwa uongozi wako. Na kushukuru pia kwa kamati yako na chama kunipa nafasi hii ya kutumikia wananchi hawa. Mimi nawapenda sana. Nawapenda sana na mambo mengi nayafanya tu kwa moyo na dhati ya moyo wangu kabisa. Wala sio tu kwa kutaka mke wa mtu. Sasa
Ya mtu wewe.
hapana. Sina shida na mke wa mtu, mke wangu ananitosha, nampenda sana. Sasa lakini mimi nina jambo moja. Mimi wanapenda tuongee, wala sifichani na mtu. Wala sitaki kuongelea wapi? Pembeni. Mwenyekiti wa chama, mwenyekiti, kusema kweli sijaona mabalozi hapa. Kuna mabalozi 10. Msingi wa ofisi ya serikali ya mtaa unatoka kwa balozi. Katibu sijamuona. Sasa hawa ndo wanaoanzisha kule ifike hapa. Sioni balozi, namuona Mama Kibibi. Kuna balozi mwingine hapa? Wawili na Kisengo watatu,
Kisengo mama mwenye alikuwa mwenye nyumba yetu wanne.
wanne. Lakini mnao 10 nyie. Bado 6. Mama Kibibi najua tena namtoa Mama Kibibi kwa sababu yeye lazima tu atakuwepo hapa, hapa ndo kwake. Lakini hao wengine hawajatokea. Lakini majukumu kama haya ni vizuri kutoa mwamko wa watu waje. Of course kabisa. Wale ndo wenye ofisi hiyo. Wajumbe wako wote wapo.
Sio mmoja.
Kasoro mmoja. Bwana, mimi nashukuru sana kwa hili jamani. Mimi nawatakia mwaka 2022 uwe wa mafanikio zaidi. Tupige mahatua na mahatua zaidi. Tushirikiane, mimi nipo mwanenu.
Safi.
Sawa? Mimi nipo mwanenu. Ukiniita nitakuja. Ukichelewa kidogo nitakuja. Nisipopokea sasa hivi nitakupigia. Ukipiga mara nyingi nitapokea. Si ndio hivyo jamani? Hajapokea tuma message nitakujibu, lakini nitakufikia tu. Mimi ni binadamu na mimi sometimes nakuwa na majukumu mengine, wakati mwingine na mimi pia nina familia. Si ndio maana yake? Na kazi, waraka wenyewe unasema tangu na saini kuomba cheo hichi nimeambiwa unatakiwa uwe na kazi yako mwenyewe.